10.
Tumezidi.
Mmeanza kuongezeka baada. Mmeanza kuongezeka baada.
Tumezidi.
Kwa sababu nilipogeuka huku mlikuwa mmesimama watatu. Ndio, mlisimama hapa watatu, yule wanne, alafu 5, 6, 7. Ndio utaratibu. Sasa kama mlikuwa mnasikilizia, mimi nawasaidiaje kwa mfano? Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeendelea kushuhudia wanyama wakali wakifanya madhira mbalimbali kwa binadamu, kwa mifugo na kwa mazao. Lakini kifuta jasho ambacho kinatolewa kimekuwa ni kidogo sana, pamoja na kwamba wizara imefanya marekebisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimejaribu kufanya tafiti. Kwa kabla ilikuwa nalipa binadamu akiuawa analipa milioni 1. Sasa hivi wanapeleka kwamba kuanzia Julai itakuwa milioni 2. Akipata ulemavu wa kudumu sasa hivi atakuwa analipwa 500,000. Akipata ulemavu temporary analipwa 300,000. Ng'ombe akiuawa eti analipa 75,000. Wakati ng'ombe akiingia hifadhini wanatoza faini zaidi ya 100,000, 150,000 mpaka 250,000. Haina hata uhalisia mpaka milioni, mheshimiwa. Sasa ng'ombe unakuta mfugaji ana ng'ombe wake labda wa thamani ya milioni 1 unamlipa 75,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikajaribu kuangalia nchi ya Namibia ambayo ina tembo wengi. Pale tembo kwa mfano akisababisha kifo wanalipa dola 15,000, takriban milioni 40 inafika. Akipata permanent disability analipa dola 5,000, kama milioni 13 hivi. Akipata temporary disability analipa dola 3,000. Lakini Mheshimiwa Spika, hapa kwetu kajaribu kuangalia pia sheria za kuweza kuwalinda hawa wanyama, tembo akiuawa ni milioni 30. Sasa hii inakuwa inaleta sintofahamu baina ya binadamu wa Tanzania wao, na ndio maana hata wabunge wamechangia wengi hapa, wanaona kama vile tunathamini wanyama zaidi kuliko binadamu. Nikajaribu hata kupitia sheria zetu za bima, mtu akiwa amefariki wanalipa sio chini ya milioni 5. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama sijazika natoa shilingi, nataka commitment ya serikali ya kuleta mabadiliko ya sheria ya wanyamapori 2009 ambayo ita incorporate sasa fine specifically, baada ya kufanya tafiti incorporate fine na mapungufu mengine yote ambayo yanaonekana sasa hivi kwa kufanya tafiti kwa nchi wanachama, ili Watanzania waweze kulipwa fidia stahiki na sio compensation.
Haya. Asante sana. Haya, asante. Asante.
Mheshimiwa Spika, nimesikia hoja ya Mheshimiwa Esther Matiko kama ambavyo nilitangulia kusema katika maelezo yangu wakati najibu hoja za waheshimiwa wabunge. Niliafiki kwamba ni kweli kiwango hichi hakitoshi, lakini nikasema kwa uwezo wa sasa wa serikali wa kulipa, Mheshimiwa Spika, ni huu. Lakini pia tunaangalia taratibu nyingine, kama tuende kwenye mfumo wa bima, je, unafanyaje kazi na kadhalika na kadhalika. Kwa sasa tuombe waheshimiwa wabunge waridhie twende na viwango hivi ambavyo tumevitangaza tarehe 31 mwezi wa 5, wakati tukiendelea na tafiti kuweza kuona ni mfumo gani bora ambao walau utaweza kutoa kiwango ambacho kitakuwa kimeboreshwa zaidi na kinaweza kuwa kimeendana na hali halisi. Lakini kwa sasa nimwombe Mheshimiwa mbunge na wengine, hoja hii tuende nayo kwa mujibu wa kanuni hizi ambazo tumezitoa sasa tulizoziboresha tarehe 31 mwezi wa 5. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Esther Matiko, naona umesimama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hii hoja au haya malalamiko yamekuwa ni ya muda mrefu sana na tumekuwa tukilalamika humu sana. Sikupata tu muda ningeweza kupitia. Mathalan, tunajua Tanzania wengi wanakaa kwenye hifadhi pembezoni, lakini katika kanuni ya waziri anasema Mtanzania anayeishi ndani ya nusu kilomita hatafidiwa kwa chochote pale ambapo wanyama hao wakienda kufanya madhara, wakati na Watanzania wanaishi pembezoni kabisa na wanafanya hichi kilimo, wanaishi pale, wanafuga, wanafanya na shughuli zingine zozote.
Haya, malizia hoja yako.
Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sijalizika, naomba kutoa hoja ili wabunge waniunge hoja tu discuss kwa kina, serikali ichukue ione kwamba ni hoja ambayo inatakiwa kufanyiwa kazi kwa makini zaidi kuliko hizi rate ambazo wanatoa sasa hivi.
Mheshimiwa, mbona umesimama kabla hajasema? Haya, waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Haya.
Sasa wabaki wamesimama wale wa kuomba kuchangia. Watachangia wabunge wachache, kwa hivyo wale mliohama viti vyenu nashindwa kujua vizuri, naona hii miwani inahitaji msaada. Haya, Mheshimiwa Mpina, wewe si umetoka kuongea sasa hivi? Wewe umetoka kuongea sasa hivi, ngoja wapate nafasi wengine. Haya, dakika ni moja, waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Francis atafuatiwa na Mheshimiwa Kandege. Mheshimiwa Tekla Ungele ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, jambo hili,
Samahani, Mheshimiwa Francis Isaac Mtiga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili ni la muhimu sana. Sheria hii ya kuwapa watu kifuta jasho na kifuta machozi imekuwa ni ya ukandamizaji kwa muda mrefu. Tungeomba Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ije kwa dharura, tujadili katika bunge hili ili wananchi wa Tanzania wapate haki zao. Hivi tunavyoongea sasa hivi wako wananchi ambao wamepoteza maisha na wengine mali zao zimepotea, hawajui hata lini watapata hizo haki. Mimi nao mfano hai kwenye kata yangu ya Mwangeza, wananchi wamepoteza maisha na mazao yamepotea, mpaka leo hawajui watalipwa nini.
Haya, kengele imeshagonga.
Asante Mheshimiwa, naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Kandege.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimelazimika kusimama kuunga hoja. Kati ya watu ambao wamepata madhira makubwa sana kwa mpiga kura wa kwangu ambaye alikuwa yuko shambani kwake kwenye shamba la ulezi akafuatwa na tembo akakanyagwa kanyagwa, ni katika wilaya ya Kalambo, na nilitoa taarifa kwa Mheshimiwa Waziri, naibu waziri. Response iliyokuwepo wameenda wao kama wao, lakini hakuna chochote ambacho kingewatia matumaini wananchi wa Kalambo kwamba hili limetokea. Wana kazi ya kuhakikisha kwamba tunalinda wanyama hawa, lakini na sisi isiyo kwamba ni threat na tusipate chochote kutoka serikalini. Ni wakati mwafaka kama ambavyo ametangulia kusema mwenzangu, tuna kila sababu tupate ije hoja, ije sheria kwa udharura wake, kwa kuthamini watu wetu ili tuweze kupata fidia stahiki.
Haya, asante sana Mheshimiwa Tekla Ungele, atafuatiwa na Mheshimiwa Justin Nyamoga. Mheshimiwa Kuchauka ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Katika changamoto kubwa inayotuathiri mkoa wa Lindi ni swala la vifo na ulemavu wa kudumu utokanao na wanyama tembo. Mheshimiwa Mwenyekiti, uhai wa mwanadamu ukishatoka haurudi. Hata hiyo fidia tunayoomba, hata hiyo kifuta machozi tunachoomba, sio kwamba kifanye jambo fulani. Hakuna kitakacholingana na uhai wa mwanadamu. Kwa hiyo mimi naomba tafadhali, naomba swala hili sheria iletwe hapa ili kuwepo na ongezeko wa kiasi hiki kitakacholipwa kwa familia hii inayobaki. Asante Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Justin Nyamoga. Mheshimiwa Kuchauka ajiandae, Mheshimiwa Bulaya ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, uhifadhi lazima uwe na gharama, na gharama mojawapo ni lazima uwe kuwalipa fidia watu wanaopata madhara kutokana na madhara yanayotokana na athari zinazotokana na wanyama hao. Na wakati wa kuleta sheria hiyo izingatie aina zote za wanyama wanaoleta athari, si tembo peke yake. Mfano tu ni kwamba kuna ngedere pia, nao huleta madhara makubwa na unafilisi wananchi. Na ngedere wa siku hizi wengine wamekuwa kama watu wanavuna kabisa, yani kiasi kwamba hata wanakusanya wanaondoka nayo. Kwa kama tukiacha hivi mwananchi anakosa kabisa Mazao, na hii ipo hata kwenye jimbo langu pale Kilolo. Kwa hiyo mimi naunga mkono kwamba sheria iletwe haraka ili wananchi waweze kupata fidia kutokana na zile athari wanazozipata ambazo zinasababishwa na hawa wanyama wakali.
Asante sana Mheshimiwa Zuberi Kuchauka. Mheshimiwa Bulaya ajiandae. Mheshimiwa Timotheo Mnzava.
Mheshimiwa, na mimi naunga mkono hoja hiyo, sheria iletwe haraka, ifanyiwe mapitio, kwa sababu kwanza unazungumzia umbali kutoka shambani na ulipo, bado umbali ule nao unasababisha, lakini aina ya mazao inawezekanaje? Mimi nimeliwa na mpunga wangu nilipwe sawa sawa na mtu alipwa korosho. Korosho unajua ni korosho, ni jambo zao kubwa, au mwingine mwembe au mnazi. Kwa hiyo sheria ije tuone, hatuchambua hata mazao, aina ya mazao, kwamba haiwezekani aliyeliwa na mpunga alipwe sawa na alipwa korosho, na umbali vile vile kwamba kilomita kila unapokaribia hifadhi ndivyo unavyokosa fedha. Wakati huo kuna maeneo yetu ambayo yalikuwa WMA yamechukuliwa na hifadhi. Kwa hiyo utakuta tayari hifadhi inakaribia watu. Sasa sisi inatukaribia afu inatunyima mafao. Mimi naomba sheria iletwe haraka sana.
Asante sana Mheshimiwa Esther Amos Bulaya. Mheshimiwa Timotheo Mnzava ajiandae. Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba atafuata.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya mambo watu hawezi kutuelewa. Yaani mwananchi akiua tembo milioni 30 fariki, familia yake hawezi tena kusomesha watoto. Tunakuja kujinasibu hapa, tumeongeza mtu ambaye amekatika viungo vyake, alikuwa anaenda kulima, mnasema mnatoa 700,000, mnampa milioni 1. Hawezi tena kufanya kazi kujipatia kipato chake. Haya mambo Mheshimiwa Mwenyekiti hatuwezi kuruhusu. Tunatengeneza mazingira ya wananchi wachukie hifadhi zao na waone serikali hii inajali sana wanyama kuliko wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wakati muafaka wa kuwatendea haki wa Tanzania, wa kuleta sheria ya kuhakikisha wananchi wa nchi hii wanalindwa kama ambavyo wanalindwa wanyama wa taifa hili.
Haya, asante sana. Asante sana Mheshimiwa Timotheo Mnzava, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, Mheshimiwa Dr. Jafo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, utaratibu wa kulipa kifuta jasho na kifuta machozi ulikuwa na changamoto mbili. Moja ni viwango, lakini mbili ni ucheleweshwaji wa kifuta machozi chenyewe. Na sababu kubwa ya ucheleweshaji wake, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mchakato huu. Kumekuwa na mlolongo mrefu sana kuanzia uhakiki mpaka mtu kuja kulipwa. Kwa mimi ningeshauri tu nimwombe Mheshimiwa Matiko amrudishie Mheshimiwa Waziri shilingi, lakini Mheshimiwa Waziri afanye commitment, kwa sababu hizi ni kanuni ambazo kuzibadilisha ni rahisi kwake. Baada ya muda Mheshimiwa Waziri akazipitie upya ili angalie hivi viwango, lakini tuangalie na namna ya kuboresha huu mchakato ili usichukue muda mrefu wananchi wetu walipwe. Lakini mwisho wa siku pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu changamoto hii ni kubwa, ni vyema serikali ikaiona kwa ukubwa huu tuongeze nguvu kwenye kuzuia wanyama hawa wasiende kwenye mazao na maeneo ya wananchi. Tusibaki tu na kuangania kifuta machozi peke yake, tuweke nguvu kubwa kwenye kuzuia wanyama hawa wasiende kwenye maeneo ya wananchi. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Mheshimiwa Jafo, alafu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwanza niungane na waheshimiwa wabunge wote kwenye hoja hii na umuhimu wake. Lakini la pili niungane na mwongeaji aliyepita tu na aliyetangulia kwamba hakuna fidia kimsingi ambayo italingana kiwango na maisha ya mwanadamu. Maisha ya mwanadamu hayalinganishwi na fedha yoyote. Kwa kubwa zaidi tumetengeneza kama ambavyo Mheshimiwa Waziri amesema hiyo ni token, lakini tumepokea hoja hizi sisi kama serikali tutaendelea kujadiliana na hasa hasa tukiweka umahususi kwenye namna ya kuzuia masuala haya, huku tukitoa na elimu pia kwa wananchi wenyewe. Mheshimiwa Spika, haya mambo hayahusishi serikali tu, yanahusisha pia na sensitivity ya wananchi wenyewe. Mheshimiwa Spika, wiki hii siku mbili zilizopita tembo alikatiza pale kijijini kwangu na akatokea mwanakijiji akamsogelea tembo apige selfie hivi, na kwa kweli tumepoteza maisha kizembe namna hiyo, akakanyagwa kanyagwa na tembo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tutatengeneza kanuni tuongeze nguvu kwenye kuzuia kwenye wale ambao wanakuwa kazini, lakini pia Mheshimiwa Spika, hili jambo ni lazima kuendelea kuweka sensitivity.
Taarifa.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika,
Taarifa.
Mheshimiwa, nani anayesema taarifa?
Hapa. Niko hapa.
Mheshimiwa, samahani, muda wake umekwisha.
Mheshimiwa Dr. Suleiman Jafo, Mheshimiwa Waziri jiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza hoja aliyoongea dadangu Esther Bulaya, Esther Matiko ni hoja ya msingi, lakini nakumbuka wale wanaokumbuka mpaka kina Esther Bulaya nakumbuka hoja hii toka mwaka 2011 ilikuwa ikijadiliwa, na nakumbuka kanuni za awali zilikuwa kanuni za mwaka 2011, lakini sasa hivi baada ya muda mrefu sana tumeona serikali imerespondi kuja na kanuni mpya za mwaka 2024. Hii inaonekana kwamba serikali iko tayari katika eneo hilo. Kwa hiyo mimi namuomba dadangu Esther Matiko kwamba aone nia njema hii ya serikali. Serikali imeshaanza kufanya jambo hili, lakini hata hivyo serikali itafanya tafiti za kutosha, lengo kubwa kuona kwamba jinsi gani kama hili tatizo liweze kutatuliwa vizuri zaidi kitafiti zaidi, hata kama sheria au kanuni kubadilishwa, basi tufike katika wakati ambao wananchi wataweza kuona kwamba serikali imetimiza kweli haja yao. Lakini nimuombe Esther Matiko kwamba arudishe shilingi ya Mheshimiwa Waziri kwa ajili tuende mbele kwa ajili kufanya tafiti kulishughulikia swala hili. Asante.
Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, mtoa hoja, ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru na niwashukuru wabunge mbalimbali walioweza kuchangia hoja hii kama ambavyo nimeeleza, lakini pia kama ambavyo hata Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kamati ameeleza. Tumeanza kwanza kwa maboresho ya jedwali lile la 4 kwa kuangalia viwango hivi kwa kuanzia kutokana na hali ya uwezo wa sasa. Lakini la pili, waheshimiwa wabunge watakuwa wameona azma ya serikali na wizara. Huko nyuma ilikuwa chini ya eka moja mtu alikuwa hawezi kulipwa, tumeweza kulizingatia. Lakini vile vile kama mtakumbuka, tumeshaanza pia majadiliano na shirika letu la bima kuweza kuexplore na bima zingine tunaendelea kuangalia. Lakini mtakumbuka hata Mheshimiwa Kaboyoka alieleza, nadhani ilikuwa ni wiki hii hii, kupitia kamati ya PAC, mamlaka yetu ya udhibiti wa bima TIRA pia ilienda kwenye kamati na waliweza pia kujadiliana swala hili. Kwa hiyo nipende tu kusema Mheshimiwa Spika, swala hili ni swala ambalo linahitaji tafakuri ya kina. Tuendelee kuwaomba waheshimiwa wabunge watupe nafasi wakati tunalitafiti. Kenya wanaendelea kulitafakari kupitia bima ndogo ya micro insurance. Nepal na wenyewe pia wameanza kupitia bima ndogo, lakini vile vile wenzetu wa Namibia nao pia wameanza kulitafakari kupitia kamati yao ya maliasili ya bunge lao la Namibia, na walikuja wanaendelea pia kuangalia uzoefu wa kwetu tunafanyaje, lakini na wao kama wakiamua kwenda kwenye bima inakuwaje. Naamini tupewe nafasi tuendelee kujifunza. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, je, bima hiyo anailipa nani? Je, anailipa serikali kwa idadi ya matukio mangapi na kadhalika na kadhalika. Na kama ikitokea anailipa mwananchi ambaye labda ana mazao yake, taratibu ziweje? Ndio masuala ambayo tunaenda kuangalia huko kupitia mamlaka zetu za bima. Sisemi kwamba walipe wananchi, lakini napenda kusema kwamba taratibu za kibima zina taratibu zake. Kwa hiyo tutakapoenda kufanya majadiliano, kama linawezekanika, tutasikia mamlaka na taasisi za bima zitasemaje. Kama linawezekanika, je, nini kifanyike ili kuwezesha swala hili? Lakini kwa upande wa mchakato mrefu, nilieleza pia katika majibu yangu Mheshimiwa Spika, tunaliangalia, lakini pia tunaanza majaribio katika halmashauri zile za wilaya 10, lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba mchakato huu unakuwa mfupi ipasavyo, kumwondolea mwananchi kadhia, na haswa huyu ambaye amepata madhira katika mazao yake, lakini pia athari zingine mbalimbali. Kwa hiyo niendelee kuhakikishia waheshimiwa wabunge, kama ambavyo tumekuwa na nia njema ya kubadili kanuni hizi mwezi huu wa 5, nia njema bado iko pale pale. Tutaendelea kufanya mapitio ya kina na kushirikisha wadau mbalimbali na wabunge wenyewe pia wakiwemo, ili kuweza kuona ni kwa namna gani tuweze kuboresha kanuni hizi, likiwemo na swala la nini kilipwe, kiwango kiboreshwe kwa namna gani na kadhalika. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha na niombe waheshimiwa wabunge watukubalie kwa hali ilivyo sasa, wanirudishie shilingi yangu. Mheshimiwa Matiko, tupe nafasi tuendelee kulifanyia kazi. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Waziri, umenichanganya kidogo hapo kwenye bima wa kulipa ni nani? Kwani sasa hivi fidia analipa nani?
Mheshimiwa Spika, fidia inalipwa na serikali.
Asante.
Nimelisemea hivyo kwa sababu ukiangalia nchi zingine za wenzetu ambao wameanza mchakato huu wa kutumia mfumo wa bima, wako ambao yeye mwenyewe mwananchi anajilipia bima ili kitokea matukio aina hiyo basi bima inalipa. Kwa sijasema kwamba serikali inaenda kwenye mfumo huo, bali nimesema ziko hizo scenarios. Ndio maana nikasema tunavokaa na washauriano na wenzetu ili kupata uzoefu, ili iweze kujulikana tutaenda kwenye mfumo wa aina gani na kwa utaratibu wa aina gani. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Esther Matiko, hitimisha hoja yako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, bado nasisitiza sheria iletwe, mabadiliko ya sheria yaletwe ambayo atatamka bayana fidia na sio kifuta jasho. Fidia ambazo tutazijadili hapa tuziweke za viwango vikubwa. Kwa mfano nimetoa mfano wa Namibia, Mheshimiwa Mwenyekiti. Namibia inalipa hiyo bilioni karibia milioni 40, imepelekea sasa serikali iweze kuzuia tembo hata wasije kwa wananchi, na wale wana tembo wengi sana. Wamejenga electric fence over 60% ya hifadhi yao. Kwa wakilipa kiwango kikubwa watajizuia. Equally kama vile mtu anaogopa kuua mnyama, maana gharama iko kubwa. Sasa hivi milioni 2 milioni ngapi wanaacha tu, tembo wanakuja tu. Lakini watu ikienda juu, serikali itakuwa committed, itahakikisha wanyama hawaji kuwaua Watanzania huko. Kwa mimi nakurudishia shilingi yako, ila hakikisha unaleta mabadiliko ya sheria ili jadiliwe, tuweze kuwalinda Watanzania na tuweze kuhakikisha wanyama wanabaki kule. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Waheshimiwa wabunge, hili jambo kwa sasa liko kwenye kanuni na sisi tunayo kamati yetu ya kanuni ya kamati yetu ya sheria ndogo. Kwa kuwa Mheshimiwa Waziri ameshatoa yale maelezo ya awali, kama kutakuwa na umuhimu kwa